Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV, leo kwenye Nyundo Exclusive bado tupo na habari motomoto ambayo imekwenda viral sana ndani ya muda mfupi. Hapa nazungumzia msanii mkali wa kizazi kipya Zuhura ambaye anakwenda kwa jina almaarufu kama Zuchu. Zuchu ame release ngoma yake ambayo imekuwa na maudhui ya singeli, maudhui ya uswazi, kitu ambacho wengi hawajataraji au pengine wengi hawakudhania pengine Zuchu angeachia chuma ya aina hiyo. Zuchu mwenyewe tulikuwa naye moja kwa moja online na akatueleza juu ya kile ambacho yeye amefikiria mpaka kufanya hiyo ngoma ambayo imekwenda kimaudhui ya singeli. Nini kimemvutia zaidi kufanya ishu nzima ya ngoma ya aina ya singeli? Maana wengi hawajamzoea hivyo na hakuna alitaraji kama Zuchu angeweza kuachia ngoma ya aina hiyo, ama nini kimemsukuma zaidi kufanya ngoma ya aina hiyo. Zuchu mwenyewe alitiririka mengi alisema, na wewe kama msikilizaji mtazamaji wa Nyundo TV usikae mbali na mimi nakuletea habari hapa hapa moto moto, na moja kwa moja tunakwenda kumsikiliza kile ambacho mwenyewe amesema Zuchu na nini, kwa nini ameamua kufanya mziki wa aina hiyo, ni kitu gani ambacho kimemsukuma yeye kufanya hivyo. Na hapa nataka nimcheck online moja kwa moja, usikae mbali, tega sikio kwa makini uweze kumsikiliza Zuchu, kwa maana ya kwamba tuliweza kuzungumza pia na watu wa karibu ambao wa Zuchu juu ya kile ambacho kimeweza kutokea hivi karibuni, maana promo zilikuwa kubwa tukia jana tukiona kwamba wanapost nyumba ndogo nyumba ndogo. Kwa nini nyumba ndogo na kwa nini maudhui ya nyimbo ikawa nyumba ndogo? Ujumbe halisi kwamba umeenda kwa nani na mtaa unasemaje, umeitikia vipi juu ya ile ngoma yake bana. Subscribe moja kwa moja kwenye channel ya Nyundo TV ili uweze kumsikia Zuchu hapa akizungumza moja kwa moja na sisi juu ya ngoma yake ya nyumba ndogo. Endapo utakuja subscribe, sidhani kama utaweza kumsikia na video hii itakwenda kuishia katikati kutokana na maudhui ambayo yamewekwa moja kwa moja kupitia wanahabari wetu wa Nyundo TV. Hivyo unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, comment juu ya hicho ambacho unakiona hapo pembezoni, na uweze kuminya alama ya kengele uweze kumsikia Zuchu ambaye anakwenda kutueleza habari moja kwa moja. Bana, ni online moja kwa moja na Zuchu na tunakwenda kumsikiliza Zuchu hivi sasa.